Serikali imefungua milango watoto waje shuleni wasome bure, lakini wazazi wanaweka vikwazo vingine asifike mbele. Jamii na yenyewe inaweka vikwazo asifike mbele. Sasa mwisho wa siku tutakuwa na nchi gani ambayo mabinti hawafiki kwenye elimu nzuri ili kesho wawe viongozi wazuri? Ni mzazi gani asiyetamani binti yake asome? Mimi nadhani kama kuna changamoto kule kwenye familia, ni vema hizo changamoto hizo zinazoelekea kukatisha masomo ya mtoto zipelekwe kwa maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Ndio maana namba zetu za simu kuanzia mimi waziri pamoja na ile namba 116 tumezitoa na waza wataalamu wa mikoa, na tunakwenda mpaka za wataalamu wa halmashauri, tunakwenda mpaka za wataalamu wa kata, ziwe kwenye viganja vya Watanzania. Kabla hujaamua kupandwa na hasira uchukue maamuzi ya kukatisha uhai wa mwingine au kumfanya mtu mwingine awe mlemavu, bora hizo changamoto zako wapelekee maafisa hawa kwa zile namba tulizozitoa. Lakini wanaofanya haya mambo ya ukatili, jambo moja linasikitisha, hata wenyewe hawabarikiwi, hawana amani. Maana ndio maana wakishafanya wanakimbia, wanatoweka, wanajificha. Lakini tukumbuke hawa watu wakatili wanaofanya haya maamuzi, kama huyu kaamua kumuoza huyu mtoto, kuna sheria inawalinda ya elimu. Ni kosa kumchukua mwenzako anasoma shule, mtoto unaenda kumuoza au unampeleka aende akaoe. Lakini ni kosa washerekeaji wote wa ile sherehe, washenga, waozaji, washangiliaji na kila mwanajamii ambaye alipata taarifa za uwepo wa tatizo kama hilo akaamua kulifumbia macho kwa kujua au kutokujua, ni kosa kwa mujibu wa sheria ya mtoto na kwa mujibu wa sheria ya elimu.